Nimetamani kujua mtu kama King ujue una hivi ulimpelekea nyimbo ambayo ina verse yako tayari na chorus yako, si ndio?
Yeah. Nilimpelekea, nilikuwa naye studio. Kwa katika kurekodi kazi zake, nilimtembelea tu, tulikuwa huwa tunapiga tu story lakini tulikuwa haturekodi. Kwa katika kuplay play pale vitu nini, baada ya kumaliza kazi yake mimi ndo nikaplay nyimbo yangu. Aisikiza akaplay. Yeah. Sasa alijua ni beat lile. Nikamwambia, beat langu hilo. Alipokuja kusikia mvesi huo, alikuja kusikia tena mvoka, akasema, S2kizzy mabiti yangu na wapa kina Whozu tu mdogo wangu. Mimi inabidi tuue. Unaelewa, siku yeye mwenyewe alipenda. Kwa hiyo alipenda verse, alipenda beats.
Na
Ndio maana hata alikuwa free akaingiza vocal. Akaingiza vocal.
Haukuwahi kuonekana ukiwa na ukaribu sana na King Kiba. Yaani nadhani watu wengi wamekuja kuanza kukuona ukiwa karibu na King Kiba. Yaani mwaka huu kwenye kipindi cha Ramadhani kile hadi goma linatoka ndio wameweza kuonekana karibu sana na King Kiba. Mlikuwa mna mawasiliano, mlikuwa mkiwasiliana kwa kutengeneza mazingira kusema kama mnataka kufanya naye kazi au ilikuwaje, mlilinki vipi? Kwa sababu inaonekanaga sio rahisi pia kufanya ngoma na hawa mabrother hawa, inabidi utengeneze ka ukaribu, mcheki fulani Sepenga ndo anajulikana naye sijui nini, yani kuna kamzunguko fulani inabidi ukafanye. Kwa wewe hujawahi kuonekana naye kabisa ukiwa na ukaribu naye wowote ule, ulitakiwa kumlipa ili mfanye kazi au ulimcheki nani mkafanya kazi?
Au alimwambia
Bahati nzuri mimi naishi vizuri sana na wasanii wenzangu. Sina beef na mtu, sijagombana na mtu, unanielewa sijui. Kwa hiyo kwa Ali ilikuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tayari tuna ushikaji, lakini sio ule ushikaji wa public. Yaani unajua unaweza ukawa tunaonana kila siku Sepenga, lakini hatupost, hatuonyeshi, hatusnap, hatufanye chochote.
Sure.
Lakini mimi karibia kila wiki labda mara mbili nipo studio kwako.
oh yeah.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa kwa Ali. Kwa hiyo tukaona kwa nini sasa tusifanye kazi. Kwa hiyo na mimi nikamwambia bwana mzee, unaweza ukapiga verse tu hapo. Na ilikuwa rahisi sana yeye kuingia kwenye gere kwa sababu nyimbo anaipenda. Unajua ni vigumu sana kufanya collab afu ukawa huipendi.
Sure.
Hata inavyotoka unaweza usitoe support 100%. Lakini ukiipenda we mwenyewe unakuwa unatoa hata idea za promotion, unatoa nini hivyo. Yeye mwenyewe alitaka hata ile jinsi alivyovaa vile, alisema mimi nataka nivae hivi hivi. Nataka kofia, kuna kofia tulimletea ilikuwa ina B, akasema sitaki B, nataka A. Mimi ni Ali, mimi sasa A si Alikiba.
Ili mradi tu. Naongea yes ndio. Na
Alafu huwezi kuamini Rich, mimi nilichelewa sana kuielewa gere. Ila sasa hivi unajua nilikuwa sielewi pale pale, kumbe alikuwa anasema supu haipandi.
kweli.
Sasa kwa kama sisikia anasema nini hapa? Kumbe supu haipandi. Au bwana bia siziwezi.
Bana.
Figo zitafeli au bwana. Kumbe anaongelea mai. Sasa baada ya kusikiliza vizuri, bwana sema sasa hivi hata niko kwenye mambo yangu yale ya kale. Na lazima ni play.
Ndio vitu vyako. Kuna siku ulikuwa unaniambia Sepenga kwamba huu mwaka kwa tathmini zako ulipiga ukaona kwamba King Kiba kashafanya collabo nyingi sana.
Ndio.
Collabo ziko shazi yani, kapiga na kina Dully mwaka unavyoisha, akaanza sijui na kina Rayvanny, kapiga na kina Whozu, makolabo mengi. Jana juzi nimeona pia akafanya collabo moja ambayo kusema za kweli imenichukiza kabisa.
Na ndio hiyo nilikusikia unasema haijakupendeza na msanii kutoka Juba, Sudan.
Kwa kweli sijapendezwa nalo kabisa. Mfalme level yake kubwa sana kusema za kweli. Kwa Whozu, labda kwa sababu wewe umefanya kazi na King Kiba, ninatamani kufahamu labda ufanyaji kazi wa Ali ni unamlipa au anafanya for love yeye mwenyewe?
Kwa sasa siwezi kumzungumzia
Kwa wewe ulivyo approaching yako.
kwa mimi hakuna nilichomlipa. Nafikiri ni for love. Hakuna nilichomlipa na hajawahi hata kunidai. Alafu usitoshe pia unavyomwongelea Alikiba, mimi ni msanii wangu favorite.
Si ndio?
Kwa hiyo anajua mimi ninavyomkubali. Kwa hiyo upendo ulikuwa ni mkubwa sana, yani mpaka nyimbo inatoka hakuna chochote alichonidai wala kuniuliza.
Si ndio?
Yeah.
Kwa ili goma nalo liko kwenye part ya zile ngoma ambazo hela zake hujaokota hata 100.
Hapo uzuri
Kuokota kwenye nini? Yaani sijachukua.
Si kwenye kile ulichoposti kwamba wewe uko Empire ndo wanakusanya maokoto yako
Empire kwenye Instagram yake, kwenye Instagram
Kwenye YouTube.
kwenye YouTube, digital platform nyingine Kinyamwezi.
Hata kama unaokota sio wanakuwa wanakata. Unajua sio kama ukoti kabisa. Wanachukua asilimia fulani hivi.
Kwa hiyo ile collab la King Kiba umelipambania wewe, lakini kuna watu wanachukua hela.
Hebu imagine mwanangu. Ndio ujue kuna watu wana hawana utu. Yaani unajua sometimes unapokuwa unapambania ugali wako, mtu akuache tu ufanye kwa jitihada zako.
wala na utulivu.
Sure.
Lakini sasa mtu anataka tena kukuingilia kwenye haso zako, kutaka kukurudisha nyuma, haiwezekani. Sasa bahati mbaya wamekutana na mimi ambaye sio mtu wa kukata tamaa. Unajua nimewavumilia sana.
Sure.
Nimekaa kimya miaka, huu ni mwaka wa 2025. Niliingia Oktoba 2023.
Du.
Lakini mimi nina akili sana. Yaani mimi nikiingia sehemu nikiona kabisa hapa hakuna potential yote ninayopata, sichukui round, nataka nitoke. Nitatoka hata kama nilikuwa nimechukua hela mamilioni ya ngapi nitalipa.
Lakini nitoke kwa sababu mimi kazi yangu naithamini sana kuliko vitu vya masiara masiara.
Kwa wale maofisa umewalipa wale Empire, mlimalizana kabisa kwamba mkataba uliisha?
Yaani nilitoka kabla hata sijapata hiyo hela yenyewe.
Yaani maana mkataba mlisaini mwa 2023. Mkamalizana mwaka gani?
Yaani niliterminate mkataba si unatakiwa uishe 2025.
Kwa miaka miwili yani.
Ukaterminate.
Mimi yani wakati nimeingia sikuchukua kwanza, sikuwa na haraka ya kuchukua hata advance ya hela yoyote.
Kwa hiyo ulisaini afu baadaye ukataka kuvunja.
Kwa sababu nilikuwa naamini kabisa hii label, yani nilipoingia Empire nimeingia kwenye label kubwa. Unajua Empire ni kuna kina Fireboy, kuna yani ni label kubwa.
Si ndio?
Kwa hiyo nadhani ile subira yangu ya kutokata tamaa ya kutaka chochote kwanza ilinisaidia. Kwa hiyo katika kusoma mchezo nikaona hapa kuna namna naenda kufeli.
Kwa ndo maana ukataka kumalizana nao. Yaani point yangu hapa bado sijaelewa kitu kimoja Whozu, ni kwamba wewe Empire ulikuwa umesign nao mfanye kazi.
Katika nikamaliza.
Hawajawahi kuwekeza hata shilingi 10 kwenye muziki wako, ukaamua kumalizane. Alafu wao kwenye digital platform ngoma zote unazoziweka wao wanakata fedha.
Na account wanayo.
Hiyo na account wanayo. Wanakata vipi fedha ikiwa wewe umeterminate mkataba nao na wao hawajawekeza kitu chochote kwenye kazi zako?
Kwa sababu wanakuwa na access ya kuingia kwenye
Kwa sababu kuwa na access sio sababu ya kukata hela ya mtu.
wanakwepa. Yani kwenye, ngoja nikwambie, kwenye YouTube wakiwa na ile multi network channel, ikiwa ni ya Empire au ikiwa ni ya distribution yoyote, baba wanachukua hela. Ni mpaka wao waamue wenyewe sasa kutoa. Au labda mlikubaliana mkataba. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikaterminate mkataba, labda nimeamua kutoka Empire, lakini wao sasa pia kule wanatakiwa waruhusu kutoa ile hiyo nanili yao, channel yao, watoe waniachie account yangu.
Na wewe uliterminate bure.
Kwa sababu sijachukua chochote.
Na watu mmesaini ilikuwa kuvunja mikataba
Yaani ngoja nikwambie kitu, wewe unataka nikupe siri tu.
Hata sio mbaya, itasaidia na wasanii wengine kwenye kujiungaunga kwenye distribution
Unaona unanichimba sana. Yaani ni kwamba
Si ndio?
company kama hizi.
nilipata promise ya kwamba kwa sababu nilivyokuwa naenda kuingia nilikuwa na mpango wa kufanya kutoa albamu mwaka huu, lakini kutokana na mambo mengi na uchaguzi na kuja kwa nimesogeza mbele.
Sure.
Before hata mwaka huu mimi nilitaka nitoe albamu 2024 nadhani 2023 tangu nafikiri. Sasa sitaki kukurupuka.
Ndio.
Kwa hiyo niliahidiwa pia kuna hela fulani itatoka kwa ajili ya promotions ya nyimbo zangu kwenye digital tu. Hiyo ni hela ya promotions.
Ndio.
Sasa cha ajabu, yule wakala wa huku wa East Africa
Ndio.
Ambayo ulimuandika anaitwa Alma Bronx.
aliniambia kuna hela itatumika, itatoka kwa ajili ya promotion ya nyimbo zako. Lakini hiyo hela inatakiwa ikufikie wewe msanii, kwa sababu wewe ndo mwenye haki na kazi zako.
Ndio.
Sasa point ilikuja kwamba mimi natakiwa nifanye promo, lakini sifanyi mimi, wananifanyia wao wenyewe.
Oh.
Kwa hiyo hiyo hela alotaja kwamba hela itakuwa inakatwa huko, wenyewe wanakuwa wanaitumia kuweka kwenye promotion unapokuwa unatoa nyimbo. Naamini vipi? Najuaje?
Kama wamefanya promo.
Kwa sababu lazima mimi mwenyewe ndo niingie mfukoni, mimi mwenyewe ndo nijue naweka shilingi ngapi kwenye wimbo huu, naweka milioni, milioni 3, milioni 5, milioni 2, milioni ngapi, mimi mwenyewe ndo natakiwa kujua.
Kwa hiyo tukibakia hapo maana yake ni kwamba wewe uliterminate nao mkataba kwenye muda ambao wao hawajawekeza chochote, ulivyogundua kwamba hapa hapapo shwari.
Ndio maana nimeweza, ingekuwa hivyo basi nao nimechukua chochote, utakiwa kutoka siku na mkataba lazima ulipe. Kwa sababu hela ilikuwa imerequestiwa ni sio hela ya kitoto, ni hela nyingi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku itakuwa niilipe ile hela ndo waniachie. Kwa hiyo sasa sina Diamond nayo. Mimi sina noma hata kama wamenidhulumu pesa yangu. Huenda labda walichukua wametumia, mimi sijui, sifahamu.
Sure.
Ninachokitaka ni watoke kwenye channel yangu mimi ya YouTube.
Kwa viasi vingi kwa kweli moja kwa moja.
Kwa sababu hata ambapo nipo hao naofanya nao kazi sasa hivi hawawezi kunipa chochote, hawawezi kufanya chochote kwa sababu kwenye account yangu ya YouTube kuna watu wao distribution yao.
Wawili.
Kuna ambao niko nao sasa hivi na kuna ambao ni Empire. Kwa hiyo sasa ili niendelee kufanya kazi huku vizuri na nipate manufaa na nifaidike na nifanye vitu vyote, wale Empire wanabidi waniachie account yangu tumalizane.
Si ndio?
Yeah.
Bana Empire inabidi muachie account ya Whozu mmalizane, tuenzetu break sasa hivi Whozu apate maji kwanza, wakati huo tuwatafute Empire wanamwacha vipi Whozu?
Oh yeah.
Sasa hivi washikaji zangu tunaenda kulianza saa la pili la mahakama kuu ya burudani.
Oh yeah. Ndio.
Kesi bado ziko moto moto washikaji zangu.
Hatari.
Kesi ambayo tuko nayo mezani sasa hivi ndio hii ya Whozu. Hii ni kesi international.
Mambo ya distribution kidogo.
Inabidi tupigie kabisa mawakili kadha wa kadha tumalize.
Kuna wakili mmoja kutoka kwenye kesi ya Didi anakuja hapa.
Twende tukajadili kidogo. Tuanze tu break dakika 0.